Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa niko chini, niko mfupi, lakini kwa Yesu niko mrefu. Sema amen. Amen. Kama umebarikiwa, nyosha mkono wako juu. Utashangaa hawa ni kina nani? Mimi sio mgeni, tushawahi kuja hapa wakati wa lunch kitambo. Yeah. Na pia tumekuwa na mama katika safari nyingi ya huduma. Nikijitambulisha, ninajulikana kama Michael, lakini jina langu la usanii ya huduma pia, maana mimi pia ni mhuduma, najulikana kama minister, kwa Kiswahili ni waziri, lakini mimi ni waziri wa Yesu. Sije kuwa nimefika ukasema ah, leo tumetembelewa na waziri. Ni waziri wa Yesu. Sema amen. Mama ninamheshimu sana. Mama ni amenilea tukiwa na ndugu Elias. Ukisikia mama anakuambia kuwa wakati wa nyuma amepitia, ni kweli amepitia. Kabla tuwe hapa, tulikuwa tunafanyia kwa nyumba ibada, kwa nyumba. Naweza kupatia ushuhuda mfupi kabla niseme ni nani chenye niko nacho. Tukiwa tuko kwa nyumba tunafanya huduma, tulikuwa na kikundi, tulikuwa tunafanya uigizaji, kwa kimombo ni acting. Mama yetu ndo alikuwa kipaumbele katika kutu advice. Ukiwa na makosa kidogo, mama anakushauri, anakwambia mwanangu, hupaswi kufanya hivi, unapaswa kufanya vile. Tukiwa na jambo maybe kama sisi wa vijana, kupata kijana time kama hii yuko katika kanisa ni vigumu. Uongo kweli mama? Mama ametulea kwa njia nyingi, nikiongea kwa ufupi, mama ametulea kwa njia nyingi, na kupitia wewe kumshika mkono huyu mama, hata wewe pia kuna mafanikio mbele yako. Sema amen. Kupitia kutetea madhabahu yako penye umeamua, mimi nimeamua kusimama na madhabahu ya Jerusalem, mimi ninasonga mbele. Sema amen. Sitaki kuwa mtabiri, maana mimi si mtabiri. Okay, tuko hapa kwa ajili ya mambo mawili matatu. Kwanza tumewatembelea katika ibada, huwa ninaalikwa sana na kijana mwenzangu Elias, na pia mama alishaniambia mwanangu, tutembelea hata kama ni siku moja, maana tulikuwa siku ya ordination yake hapa Barnabas. Nikamwambia mama nitapanga, na leo hii tukaongea na ndugu Eric, huwa tunaonana mtaani. Nikamwambia ndugu yangu, nimetamani sana kufika katika kanisa lako. Nashukuru Mungu kupitia mashauri ya mama, sijui nitasema mama ni surprise, niliweza kuchaguliwa kama media personnel kwa ofisi mbili kupitia ushauri wa mama. Leo unaniona hivi. Yeah. Mimi ni media personnel kwa ofisi mbili. Niko kwa ofisi ya Mheshimiwa Leila Kipevu Ward na pia niko katika ofisi ya Mheshimiwa Fadhili MCA Portuguese Ward na viongozi wengine. Na nazidi kumshukuru Mungu na katika hali ya kunyenyekea, ndio maana naona tunatembea kila kona kuomba na pia kumwambia Mungu atusaidie na kibali kama vile maandiko ya leo yalivyosema. Kupitia kunyenyekea ndio unaweza kusonga mbele, na kupitia mama kukukosoa ama mzazi kukukosoa. Ukiona amekuchuna, hajakuchuna kwa kimakusudi, anajaribu kuondoa ile kosa ili kukuleta kwenye kosa hili, kukuondoa kwenye kosa, kukuambia mwanangu ama mtoto wangu ni ABCD, toka kwa hapo utapotea ama utaangamia, kuja kwenye nuru, toka kwenye giza. Sema amen. Amen. Mambo ya siasa ni mengine. Okay, tuko hapa kwa jambo la pili, tuko hapa kwa ajili ya kuomba support zenu. Maana ukiangalia sasa hivi tunaelekea kwenye 2027, si ndio? Na mimi mtashangaa kwa nini mimi kijana nimejitosa kimasomaso kuingia kwenye kampeni. Mama utanisamehe kuongelea hiyo haya. Kwa sababu gani? Sasa hivi sisi kama vijana vile unavyoona kuna hii neno tunatumia mtaani Gen Z. Umeona vijana wengi wametumika sana, hawana job opportunities. Na katika makanisa mengi unaweza ona kanisa iko na watu kidogo, lakini huwezi jua kupitia hiyo watu kidogo wanaweza kupitisha katika level nyingine. Sema amen. Ni kwa nini mimi mwenyewe nimeamua, nilimwambia Pastor Eric, haijalishi kanisa iko na waumini 10 ama 20, lakini sisi tunaangalia, je, zile sera umeambia yule mwananchi pale amezichukulia vipi? Je, anaona zita benefit katika eneo letu? Kwa sababu gani? Ili tuko kwa eneo la Bomoa, si ndio? Je, kama ingekuwa Bomoa hajafanya kazi, sisi tungekuwa na uwezo wa kusimama mahali hapa? Kama si Bomoa kuwatetea nyinyi wakaji wa Airport Road, tungekuwa mahali hapa? Tunaona na makanisa mengi, umeona vile Bomoa amefanya kazi nyingi. So sisi tuko hapa kwa ajili ya mambo mawili, kuomba support yenu kama kanisa. Support kivipi? Maana sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, ningependa sana tuweze kufanya juhudi zetu na tusidanganywe wala kuja kuambiwa jamani, sisi tuko na fedha kiasi fulani tunawapeeni nyinyi kwa ajili ya mumchague, mumtoe kiongozi huyu ama mumsupport kiongozi huyu. Tusiangalie mambo na fedha. Kwa nini? Ukiangalia mambo na fedha sasa hivi nikisema tunawapatia shilingi 10,000 kama kanisa, kesho mtapata maendeleo?
Hakuna. So vijana sasa hivi tuseme jana nimpe kijana mtu mmoja tu niseme leo napatia kijana ama aliyesoma niseme nampatia shilingi 2,000. Sasa hivi nikimpatia shilingi 2,000, kesho sasa atanitafuta nataka development. Nitampatia kweli? So tuangalie mambo na development sana katika vijana. Maana sisi vijana, nikiwa mmoja wao kama kiongozi wa vijana Bahati, tunasema we are no more to be used. Bali sisi vijana tujitose kusema kuwa tuko tayari kusimama na kuchagua kiongozi mwenye sera bora. Ama ninadanganya? Ama ninadanganya mama? Maana kama si mchungaji kusimama na wewe na wewe kusimama na mchungaji, hii kanisa ingeendelea, mngeongezeka. So pia ni hivyo hivyo tutumie hayo maneno katika kujiuliza sisi wenyewe kama wananchi na kama church members. Je, tukitumia katika kuchagua uongozi bora kuanzia chini mpaka kule juu, je, tunaelekea wapi? Tunachagua kiongozi bora, kiongozi ama kiongozi mwenye manufaa ya kutuwezesha kutusongeza mbele katika, maana kanisa, ukiangalia makanisa mengi 75 to 95, makanisa mengi sasa hii yako nyuma. Uongo kweli? Unaweza kupata kiongozi anakuja hapa kanisani anaambia, mimi mkinichagua mimi sijui nitawapatia kiasi fulani, lakini ngoja mumchague, mtamuona kuja kutoa shukrani? Hamtamuona. Kitu cha pili, huyo huyo kiongozi anayekuja mahali hapa kusema jamani, mchungaji, mimi naomba maombi yako, ukinichagua mimi nitafanya ABCD, ama akupromise nitachukua watoto wawili. Kura ikiisha, huyo kiongozi ndio amekuja kuchukua. Sasa ni sisi kama wananchi wakaji wa Airport Road tujue tukiingia katika hizi sera za sahihi, kiongozi asikudanganye kuwa atafanya kitu fulani na akose kutimiza. Ni yeye akwambie mimi niko na uwezo wa kufanya jambo fulani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana sasa hii kila mtu hapa, tukiangalia vijana wengi hapa kanisani na hapo nje hawana kazi. Uongo kweli? Tuko yani wazazi mpaka wanatulizanga, mimi nikiwa mmoja wao, mwanangu, tangu malize shule wewe uko huko tu, kwa nini? Hakuna kitu ya kujituma. Tusikae tu, unaambiwa si yote ing'aacho ni dhahabu. Wewe unakaa kwa vile umejua baba ni accountant ama umejua mama ni mchungaji, kwa vile ni mchungaji unajua kuna sadaka, wewe unajidanganya kijana mwenzangu. Toka nje, tafuta. Maana pia mchungaji ako na haki yake. Kwa sababu gani? Mchungaji huyu msimpatie mzigo nyingi, akuombee, akutabirie, akusaidie. Wewe uko pale unasema, ama mchungaji amekwambia leo tunaonelea tufunge, wewe uko pale unapigilia chips ama unapigilia vyakula vya juu, na mchungaji wako umemwambia mimi nateseka, mimi sijui sina ndoa. Hiyo ndoa inakuja hivi hivi? No, tunajituma na tunagharamika. Na katika madhabahu pia unadai, unadai. Maana usipodai sahihi kwenye madhabahu yako haya, wadai kwenda, unataka kwenda kudai nani? Usidai nje, maana huko nje huwa tunadai wakati tunasema ninakudai hela yangu, ama ukiniona pale nje nasema ndugu yangu uliniahidi, sawa, nitafanya vipi? Shona. So nikikuwa kwa mfupa maneno, naombeni sana muweze kumsupport Mheshimiwa Bomoa, ambapo ndio mwakilishi kwa sisi, bado ni mwakilishi wa eneo hili na bado tunatarajia azidi kutuletea maendeleo mengine. Maana mkiona kulikuwa na kesi ya watoto kupotea hapa mashinani, na kama uliona kwenye runinga yako, uliona vile Mheshimiwa Bomoa alivyojitosa katika kupigania haki ya yule mama ili yule mtoto aweze kupatikana, ama yule mama aweze kujua kweli katika eneo langu niko na kiongozi mtetezi, ama ni kuomba. So mimi nikiomba sana kama kijana na kama mwana mama katika madhabahu haya, tunaomba support yenu sana sana katika kumsupport Mheshimiwa Bomoa. Haya, tunatoka kwenye uwakilishi wodi wa huko, tuko hiyo nyanja ya juu. Nyanja ya juu ninamaanisha nini? Kuna hiyo upande wa ubunge, kuna hatihati, sio kwamba tayari kuna hatihati ya kuwa Mheshimiwa Omar Mwinyi anaweza kosa kusimama shamba, ambapo sisi tunaomba, mimi ninaomba binafsi kama kijana uweze kumsupport Mheshimiwa Fadhili ambapo ndiye Deputy Speaker wa Mombasa County, uweze kumsupport katika kiti cha ubunge, maana kupitia wewe kumshika mkono na mimi nikushike mkono, tunaongozana kutoka katika hali ya giza kuingia kwenye nuru. Sisi vijana na wewe mama, kupitia kutusupport na kupitia kusupport kiongozi aliye bora, wewe binafsi unaona kweli tunasonga mbele. Kwa hiyo machache, ningependa mwenzangu ajiintroduce jina kwa sababu ya wakati, na pia mama, tunaomba sana maombi yako. I'm back again katika Unasema mwana aliyepotea akirudi huwa arudi, anarudi ile kiuoga uoga. Sasa mimi ndio yule mwana, maana usikujange na maana unasikia mama anakuita wageni, lakini moyoni mwangu kasema mbona ameniita mgeni? Maana mimi ni mwana, lakini si kwamba nimepotea, ni katika hali ya kutafuta. So tumeshukuru sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Josephine. Mwanzo ningechukua muda huu kushukuru Pastor na mami. Mahubiri yamekuwa matamu sana, hata mimi pia imenijenga. Yes, it has really empowered me. Ile kenye naweza sema ama naweza changia ni kwamba vile Eric amesema mwenzangu hapa, yani we put it into action. That is, yani msichague tu mtu tu, yani bora mtu usichague, yani mtu amekuja amekupa 200 unatumika, alafu baada kesho utaona huyu mtu atakuwa on help. Sawa sawa. Another thing ni kuwa hiyo venye ameeleza kuhusu mambo na mheshimiwa hapa Bomoa, kindly msimame naye hiyo support hiyo. Alafu another thing pia mayouth sana wanatumika vibaya. Kindly nilikuwa naimiza this coming election muwe mfikirie, yani mtu discernment this, yani discernment ni ile unafikiria mwanzo kabla before you act on something you have to discern, je, am I doing the right thing before uchukue 200 uende ukafanye vurugu ama wamama waambiwe chukue ni mia mia hivi. Before you make a decision unafaa udiscern, unaangalia, je, nafanya kitu uamuzi wa sawa ama nafanya tu kwa sababu tu nimepewa ka kitu. So kitu nyingine mama amefundisha ni kama hiyo mafundisho yake wisdom na hiyo use what you have by the msikae tu empowerment all in that mimi nimeisummarize kama kujiempower, kujiinua. So kindly ukijiempower mtu atakuja kukutumia vitu kama hizo. So thank you so much sana mam, Mungu akubariki, azidi kukuinua. Asante sana Pastor, thank you so much.